Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Bashiru Ali akiwa katika mwendelezo wa ziara zake za kuimarisha chama ndani ya Zanzibar kwa kupandisha bendera za chama hicho katika matawi mbalimbali ndani ya Zanzibar na shughuli nyingine za kichama ambazo zinaendelea katika ziara yake hiyo. Akiwa katika hitimisho la ziara yake hiyo leo, Dr. Bashiru amehutubia viongozi na wanachama mbalimbali wa chama hicho katika uwanja uliomo ndani ya makao makuu ya CCM mkoa wa Mjini Magharibi kichama Amani mjini Zanzibar. Katika hitimisho hilo, katibu mkuu huyo amesema CCM sio chama cha uchaguzi, bali CCM ni chama cha uongozi wa nchi ya Tanzania, na muda wote chama hicho kimejipanga kwa mapambano katika kuiongoza Tanzania.
Lakini naomba nifafanue, na nimekuwa nikisema hivi mara kwa mara, chama chetu sio chama cha uchaguzi, ni chama cha uongozi. Ni chama cha uongozi wa mapinduzi ya kijamaa katika nchi yetu. Na chama cha uongozi wa mapinduzi ya kijamaa saa zote huwa tayari kwa mapambano. Chama cha aina hiyo hakina msimu wa kazi ya siasa. Wakati wote ni kazi ya siasa, kazi ya kujenga taifa, kazi ya kujenga chama chetu, kazi ya kulinda uhuru wetu.
Akifafanua zaidi juu ya mwendelezo wa uimarishaji wa chama, Dr. Bashiru ndani ya mkoa Mjini Magharibi ametangaza rasmi kufunga mitambo ndani ya mkoa huo aliyoiita mitambo ya ushindi wa chama hicho na kuwakabidhi umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi kuiendesha vyema mitambo hiyo, pamoja na kutoa katazo rasmi kwa tabia iliyozuka ya viongozi wa ngazi za juu wa chama hicho wanaotumia mamlaka yao vibaya ndani ya chama hicho kwa kuwasimamisha viongozi wengine wa ngazi za chini kwa barua tu bila vikao maalumu, jambo ambalo amesema ni kinyume cha katiba.
Na hii tabia iliyozuka ya watendaji ngazi ya juu kuwasimamisha viongozi bila kufuata vikao isijirudie, ikome. Nimepata habari eti katibu wa wilaya anaweza akamsimamisha katibu wa kata kwa barua au kwa simu. Ni kinyume cha katiba. Alivyoingia ndivyo anavyotakiwa kutoka. Hakuna njia ya mkato. Kama una nafasi ya kudumu ya muda wote, utaratibu wa kugombea kutoka kwenye nafasi yako ya chama kuingia kwenye nafasi yoyote ndani ya dola, lazima maamuzi yake yafanywe kwa vikao. Sasa wale wote waliojiuzulu kule bara warudi kwenye nafasi zao bila masharti yoyote, maana nasikia zimeanza kujazajazwa kinyemela pia. Nitaandika barua baadaye, lakini kupitia hadhara hii wale waliojiuzulu walikuwa wametoa sababu ambazo hazikubaliki, na kwa hiyo wana haki ya kurudi kwenye nafasi zao bila kuzijaza kwa uchaguzi.
Akimaliza hotuba yake hiyo, Dr. Bashiru ametangaza rasmi jina la uwanja huo ambalo mwanzo litakiwa kupewa jina lake la uwanja wa Dr. Bashiru, lakini amesema madhali bado anaendelea na majukumu yake ya kikazi za chama hicho. Amesema amependekeza kwa heshima aliyopewa kuitwa jina lake uwanja huo, kutangaza rasmi jina litakalotumika kuuita uwanja huo ambalo ni jina la mmoja wa makatibu wakuu waliopita kabla yake, kwa kuuita uwanja wa Thabit Kombo.
Umenipa heshima, uwanja huu uitwe uwanja wa Bashiru. Nimepokea heshima hiyo, lakini naomba nifanye mapendekezo tu kwa heshima hiyo hiyo. Sisi tulioko madarakani sio vizuri sana kupewa heshima nzito nzito kabla hatujamaliza muda wetu. Ndio maana nimezuia pia Kuna baadhi ya wabunge na wawakilishi walikuwa wanaanzisha ligi za mipira wanaita majina yao. Nimekomesha tabia hiyo. Mimi nafurahi sana watu wawili watuwakilishe kwenye heshima hizo ambao bado wako madarakani, Dr. Shein na Dr. Magufuli, ingawa nao pia wazito katika kupata heshima hizo, lakini mimi napenda tutumie majina ya waasisi. Na kwa kuwa mimi ni katibu mkuu, yuko katibu mkuu maarufu kabisa Sheikh Thabit Kombo. Naomba uwanja huu uitwe Sheikh Thabit Kombo, na mimi mkiwa mnamuita mtakuwa mnanikumbuka mie. Mie mniache nimalize ngwe yangu, halafu baadaye mtafanya tathmini muone kama nastahili kupewa heshima nzito kama hiyo. Asanteni sana.